Ukiacha hapo, kwa sababu tukiangalia 1993 mpaka leo 2024 ni miaka mingi, takriban 20 na 30 inafika.
Mm. Ndio, ndio. Mingi, ndio. Ya, karibu 30. Ya. Mm, mm. Ndio.
Tukiachana na hayo,
Ya.
tuangalie pia upande mwingine. Tumeona wazazi wanasikitika kwa uamuzi wako, lakini wanakupa baraka.
Ndio. Mhm. Ya. Ndio.
Lakini nafahamu wewe ulikuwa ni binti ambao unaishi katika jamii katika wakati huo.
Mm. Ndio. Mhm, mhm.
Vipi kuhusiana na wale ambao walikuwa ni marafiki kwako? Uzuri ni kwamba ulisoma shule ya wasichana tupu, Iringa Girls.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa natumai kampani kubwa ilikuwa ni mabinti wenzio.
Ndio. Mhm. Ndio.
Wao walikuona kwa mtazamo gani?
Mm. Aha, asante. Iringa Girls ni swala ambalo linafurahisha sana uliloniuliza kwa sababu shuleni kuna ule urafiki na tulikuwa wasichana karibu 6 ambao tulikuwa tunataniana kama kina shangazi na tena shangazi shangazi hivi na wanafunzi ndio, na wanafunzi walijua kikundi cha kina shangazi.
Hizo zipo sana, shangazi, mama.
Kwa hiyo kusema akina shangazi ni kikundi chetu, tulikuwa wasichana 6 ambao tulikuwa tunasoma pamoja, discussion pamoja. Na katika kile kikundi ambaye nilikuwa kwenye vocation club nilikuwa peke yangu. Na wasichana wenzangu wale walikuwa wananicheka. Hivi kwa nini unaenda huko? Nikasema mbona kule tunasali tu. Naona aibu kusema tunaongelea mambo ya utawa, kwa sababu utawa walikuwa na udharau sana. Wanasema utawa hauna hela, hauna mshahara, hauna nini. Kwa hiyo nasema nikisema tu niko kule kwa sababu nataka kuingia utawa watanitenga. Kwa hiyo nikasema kule huwa tunaenda tunasali tu basi tunarudi. Imeenda hivi, imeenda hivyo we tukiwa form 1 mpaka form 2. Sasa kuna dada mmoja ambaye alikuwa mbele ya darasa langu, yeye alikuwa candidate wa shirika hili. Alikuwa anasoma pale. Kwa hiyo huyu nilikuwa na mawasiliano naye kuhusu wito kisirisiri, akina nani shangazi wenzangu wale wasijue mimi nawasiliana na nini na huyu. Kwa hiyo tukawa nikiwa na huyu tunaongea mambo ya wito, lakini nikiwa na marafiki zangu kule tunaongea mambo yote, hata mambo ya wavulana tunaongea. Nakumbuka kuna siku moja kuna kijana mmoja aliniandikia barua, alikuwa anasoma Pugu Sekondari
I see, Dar es Salaam Tuilinga.
Dar es Salaam. Kipindi kile tuna post barua za post. Aliniandikia barua yule kijana, tumemaliza wote shule ya msingi. Yeye alipangiwa Pugu, mimi nikapangiwa Iringa Girls. Sasa kwenye ile barua ile aliniandikia barua anaomba kunioa. Unaona? Sasa mimi nikasema he, sasa sina mimi nataka niwe na wale wanione na mimi niko pamoja nao. Nikamwonyesha shangazi yangu mmoja kati ya wale.
Shangazi mwingine.
Nikasema ona, ameniandikia barua eti anataka kunioa. Tukasoma ile barua pamoja na yule mwenzangu.
Ndio.
Sasa lakini alivyoandika hivi, yani mimi, yani pale sasa nikasema lakini mimi simpendi, ila sasa unaona ameniandikia barua. Mimi lakini simtaki. Sasa wewe kumkomesha huyu kumjibu. Nikasema tunajibu namna gani? Twende. Kwa tukaondoka pale tukaenda darasani kumwandikia wawili, tunamwandikia barua.
Barua ikapigwa group discussion.
Discussion na discuss cha kuandika. Nakumbuka sentence moja sitaisahau. Katika kumaliza ile barua tukasema, yani wewe ningekuwa mimi muda niliopoteza kuandika hii barua hii ulionipostia ningesoma hata somo la siasa. Kipindi kile civics haikuwepo, ilikuwa siasa.
I say, ni kweli kwa siasa.
Kwa hiyo ulipoteza muda kuandika hii barua hii, bora hata ungesoma siasa.
I say.
Unaona, tukaposti ile barua ilienda. Unaona, lakini ndani mwangu sasa, lakini mbona? Ila nataka ile mob psychology nataka na mimi niwe pamoja na hao. Lakini kwa upande huo tena na huku. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa kidogo kama ni dilema hivi.
Unavutwa. Ndio.
Huku nataka nikubalike na huku nataka nikubalike, unaona.
Na huku unataka ukubalike.
Kwa hiyo basi imeenda kwa mtindo huo mpaka tumemaliza form 4. Sasa baada ya kumaliza form 4, marafiki zangu baadhi yao waliposikia kwamba mimi nimeingia utawani, mmoja akasema mimi mpaka nije nimuone ni mtawa ndio nitaamini mnachoniambia.
Au wa kike sasa, marafiki zako wa shule ndio.
Au wenzangu kundi langu lile.
Wa mashangazi.
Wanashangaa kina shangazi wale, mbona jamaa vipi, mbona tulikuwa mielekeo yetu tulikuwa pamoja, halafu hajawahi tusimulia jambo imekuwaje?
Shangazi vipi tena?
Sasa mimi siamini mpaka nije nimuone amevaa kilemba ndipo nitaamini kwamba kweli amekuwa sister.
Ana kilemba.
Ya, kwa hiyo vitu vya namna hiyo.
Nimefurahi kusikia mengi hapo.
Yeah.
Kumbe hata katika kipindi cha zamani kulikuwa na mambo mengi.
Barua tulikuwa tunaziandika.
Barua, watu tunawasiliana siku hizi na simu.
Yeah.
Lakini kumbe watu walikuwa wanapiga barua inachorwa kutoka Pugu inavuka mpaka Iringa, alafu jibu linakuja.
Ndio, ndio.
Ila nimefurahi majibu yenu baada ya discussion nzuri pia.
Yeah. Yeah.
Mkapiga discussion ya barua hii, sasa tujibu hivi. Lakini kingine kilichonifurahisha ni umoja.
Ndio.
Umoja. Siku hizi tunao mashangazi katika jumuiya, katika maisha siku hizi, sijui kama ushasikia, wapo mashangazi.
Yeah.
Acha mashangazi unaosema wewe mloishi huko. Wapo mashangazi ambao siku hizi wana namna yao ya kuishi.